Kushuhudia nusu fainali bora kabisa, nusu fainali mbili ambazo zilipigwa kule visiwani Zanzibar ni Azam FC dhidi ya Coastal Union pamoja na jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ni Wananchi Young Africans dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na Yanga pamoja na Azam FC wakafanikiwa kutinga hatua ya fainali. Kesho ndio siku ambayo fainali inasubiriwa kwenda kujitokeza. Mengi yatajitokeza katika huo mchezo kutokana na namna ambavyo vikosi vyote vimefanya pre-season yao, maandalizi kuelekea msimu unaokuja, na namna ambavyo wamecheza katika michezo kadhaa ambayo imetazamwa na kuona ubora wa kila kikosi. Makocha pande zote mbili wote kwa upande wao wamezungumza kuelekea huo mchezo. Kocha Miguel Gamondi amesema wako tayari na kikosi chake ni kipana, hivyo licha ya kwamba walitumia nguvu kubwa katika mchezo ambao wa nusu fainali dhidi ya Simba, lakini bado anajivunia kwa upande wake kuwa na kikosi kipana. Sio kikosi kipana tu, kikosi kipana ambacho kina quality nzuri pia ambayo inamwezesha kukitumia muda wowote ambao ana uhitaji. Ndio kitu ambacho amekizungumza kwa upande wake. Kocha wa Azam FC Dabo pia amezungumza. Tunafahamu kuwa amemtandika Coastal Union mabao 5-2 katika hatua ya nusu fainali na kutinga fainali, hivyo wanajiamini pia kuelekea hii fainali. Itakuwa fainali nzuri, kila mmoja akimuheshimu mpinzani wake, lakini kila mmoja anahitaji kupata taji hili la ngao ya jamii. Wote tukumbuke kwamba hawa wamekwisha kutoa taji moja moja katika pre-season ambazo walikuwepo, hivyo kila mmoja anataka kuongeza kombe jingine katika kufungua pazia la ligi kuu soka Tanzania bara. Utakuwa ni mchezo aina gani? Dakika 90 zitaamua nani atachukua kombe la ngao ya jamii ambalo alikuwa mtetezi wake Wekundu wa Msimbazi Simba tayari amekwisha kubwaga manyanga mara baada ya kutolewa katika hatua ya nusu fainali na Young Africans. Utatuambia kwa upande wako, umezitazama timu zote mbili katika pre-season zao. Kwa upande wako utaenda kushuhudia fainali ya aina gani, au tutaenda kushuhudia fainali ya aina gani kwa namna ambavyo umezitazama utatujuza. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.